Mtajua ukweli wote nini kinachotokea.
Hatumtaki.
Hatumtaki ndio. Atoke.
Ashindwe kabisa, atoke.
Atoke ndio.
Atoke.
Hatumtaki.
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 Hakuna, atoke.
Mpango wetu umetimia. Wananchi wameingia kwenye mfumo wetu kama tulivyopanga. Kwa hiyo hapa Dubu na Mkumba watakuwa hawana cha kufanya. Ni lazima watampitisha Misondo kuwa mtawala, na hilo ndio litakuwa kosa lao kubwa watakalolifanya, kwa sababu wakishampitisha Misondo kuwa mtawala, tutawapa kesi ya uhaini na tutawanyonga hadharani.
Na vipi kuhusu Kasongo? Maana kama tukimwacha yule mtoto baadaye akija kuwa atakuwa tatizo kwetu. Inabidi na yeye tumnyonge vile vile.
Hapana, hatuwezi kumnyonga Kasongo kwa sababu wananchi wanaweza wakagundua mpango wetu. Kwa hiyo yeye tutampandikizia ugonjwa ambao utakuwa unamuua taratibu, na mwisho itaonekana amekufa na huo ugonjwa. Kwa hiyo hakutokuwa na shaka juu ya kifo chake.
Mkuu, hata hivyo sipati picha siku ambayo nitatawaza kuwa mtawala. I say nitawafaidi mademu.
Acha kielele, mtoto wa kiume wewe. Utafinywa na wachawi wa himaya hii.
Enyi mizimu ya Gambosh, ni kosa gani kubwa lililofanya mtawala wetu mpaka mmeamua kumpa adhabu yote hii? Hivi hamuoni kuwa mnamdharaulisha na kumharibia utawala wake? Na sidhani kama kuna kitu tulichokosea mpaka mnafanya yote haya. Mbona kila kitu tulifanya kwa kuzingatia sheria na kanuni? Sasa ni kosa lipi tulilokosea? Wananchi wa Gambosh wanashindwa kuendelea na shughuli zao, wamejifungia tu majumbani mwao. Hamuoni kuwa mnawatesa hadi na wananchi? Basi naomba mtuambie, je, ni kitu gani tufanye ili muweze kutuondolea hii laana?
Mbwambo, nadhani wewe mwenyewe umejionea mizimu ilivyomkataa mwanao. Kwa haina haja ya kumlazimisha kuwa mtawala. Mizimu ishamkataa mwanao. Kwa sasa hivi ni muda sahihi wa wewe kukaa na Dubu pamoja na Mkumba na kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya Gamboshi yetu. Kwa sababu mpaka sasa watu wanashindwa kwenda katika shughuli zao sababu ya kuogopa hiyo laana iliyoingia katika mji wetu. Na inafahamika njia pekee ya kutoa hii laana ni mwanao kuachia madaraka. Kwa hiyo kama mzazi una nafasi kubwa sana kutusaidia katika hili ili tuweze kunusuru maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ongea na Dubu pamoja na Mkumba wamtoe mwanao na kumweka mtawala ambaye mizimu itamkubali na kumridhia, kwa sababu hii ndio njia ya kuondoa laana katika mji wetu. Ondoke.
Dubu, lisemwalo lipo, na kama alipo basi laje. Watu hawawezi kuongea tu kitu bila sababu. Huu uvumi unaoendelea nahisi una ukweli ndani yake.
Hivi ujiulizi ni kwa nini haya yote yanatokea baada ya Kasongo kuwa mtawala, wakati awali tulikuwa sawa kabisa? Mimi nahisi huenda kuna ukweli, labda yeye kweli ni tatizo. Wewe jaribu kufikiria tu Dubu, wewe huhisi chochote?
Hapana, mimi siamini kama hiki kitu kinahusiana na kumpa utawala Kasongo, kwa sababu hakuna kosa lolote tulilofanya na kila kitu tulifanya kwa kuzingatia sheria na kanuni. Kwa hiyo sioni sababu ya mizimu kukasirika kutokana na hili, kwa sababu kila kitu kilienda kwa kufuata utaratibu. Hivyo inabidi sisi kama wasaidizi wa mtawala ndio tutafute ufumbuzi na ukweli kwenye hili na tuweze kujua tunalitatuaje na sio kuamini uvumi.
Sema kweli, mada muda mwingine watu wanaongea tu vitu ambavyo hawana uhakika navyo, na tukisema tuwafuatishe huwa watatupoteza. Acha tupige kazi.
Hilo ndio jambo la msingi.
Ulijishaua sana kipindi mdogo wako anapewa utawala na ukajiona kama vile ndio umemaliza. Aya, kiko wapi sasa? Mizimu ndio hiyo imemkataa na mnaenda kupoteza kila kitu, na kakaangu ndo anakuja kuwa mtawala. Inauma eh? Sasa hivyo ndo ambavyo mimi nilijisikia kipindi mdogo wako anapewa utawala. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu yako, maana kutesa kwa zamu. Ila mimi sina roho mbaya. Kakaangu akipewa utawala tu nitakupandisha cheo na utakuwa kijakazi wangu. Unaionaje hiyo? Tuondoke.
Dubu, nadhani mnajionea hii hali iliyokuwepo hapa, na wanaoumia sana ni wananchi wetu, na kama uvumi huu unaoendelea kuwa ni laana, kwa sababu tumemweka mtawala ambaye ni mtoto. Kwa hiyo mizimu imekasirika na imeamua kuonyesha hasira zake kwa ajili ya kunusuru maisha ya watu wetu na kurudisha amani kwenye mji wetu. Naomba tengueni utawala wa Kasongo na mweke mtu mwingine ambaye mizimu itamkubali na kumridhia.
Mama mtawala, wala usiadaike na uvumi unaoendelea, kwa sababu sio kwamba kuna ukweli ndani yake, ila watu wanaongea hivi kutokana na hofu na uoga uliowajaa kulingana na hiki kimbunga kilichoingia. Lakini mimi siamini kama kuna ukweli katika hilo, kwa sababu hakuna kosa lolote tulilolifanya wakati tunamtawadha mtawala. Tulifuata sheria na kanuni na kila kitu kilichotakiwa tufuate. Kwa hiyo hata kama ni kweli ni laana, basi ni laana ambayo imetokana na vitu vingine kabisa, lakini sio kwa sababu tumemweka mtawala mtoto, kwa sababu sheria na kanuni za Gamboshi yetu tumezifata kama zilivyo na hakuna tulichokosea. Na pia mimi na Mkumba tunalitafutia ufumbuzi hili swala. Kwa hiyo wewe wala usiwe na hofu, naomba jitulize tu mama mtawala, na tuachie kila kitu sisi. Mimi naamini muda sio mrefu kila kitu kitarudi kwenye hali yake.
Unaamini kweli mwanangu sio sababu ya hili?
Mimi nina uhakika asilimia zote kuwa mtawala sio chanzo ya hili, na niamini mimi, muda sio mrefu tutaenda kugundua tatizo ni nini na kila kitu kitarudi kuwa sawa.
Mume wangu, una siku ya tatu hujarudi nyumbani. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Mke wangu, unafahamu na unajua fika kuwa mimi ni mmoja wa kiongozi wa Gambosh, na unaelewa ni hali gani ambayo inaendelea hapa Gambosh. Kwa hiyo Hizo siku zote tulikuwa tunafanya kazi usiku na mchana, na ndio maana hatujapata muda wa kupumzika. Hivyo ndio maana hujaniona kurudi nyumbani.
Ndio ukashinda hata kuja kunitembelea mume wangu. Ulikuta na mimi nishachukuliwa na kimbunga.
Naomba unisamehe mke wangu. Kiukweli nimekosea.
Sawa mume wangu, nimekusamehe. Lakini vipi kuhusu ile swala tuliongea?
Ni swala gani tena hilo? Mke wangu, ujue sasa hivi kichwa changu kina mambo mengi, haswa haswa kwa jambo ambalo GAMBOSH yetu linaendelea. Yaani ujue nimesahau kabisa, naomba unikumbushe. Ni swala gani hilo?
Ina maana umesahau kuhusu ile siri tuliyoigundua kati ya kimbunga na Mwakatobe kuipindua huu utawala?
Hilo tayari nishalifikisha kwenye utawala na ndio maana umeona kimya. Lakini mke wangu, naomba hii iwe siri, usije ukamwambia mtu yoyote, kwa sababu ukija kuitangaza tu na wewe utatiwa kwenye kesi ya uhaini. Kwa hiyo endelea kuwa na kifua, itunze hiyo siri.
Ningewezaje kumwambia mtu yeye ulikuwa ushanizuia? Hivyo sijamwambia mtu yoyote.
Alafu nina hamu sana na wewe, kwa sababu kwa hizi siku kadhaa sijaipiga, hivyo nataka leo niipige kama ngoma.
Mume wangu, ni maneno gani ambayo unaongea? Mbona umebadilika hivi?
Ni kwa sababu tu nimeimisi mke wangu. Wewe choma ndani huko ndo utaendelea kunishangaa zaidi.
Sawa.
Mm.
Enyi mizimu ya GAMBOSH, hivi ni kosa gani kubwa nilowafanyia mpaka mnitendee hivi? Mnafanya mpaka wananchi wangu hawana imani na mimi. Je, tatizo ni nini? Au kwa sababu mimi ni mtoto? Na kama mimi ni mtoto ndo sistahili kuongoza huu mji? Kikweli mnanivunja sana moyo, mizimu ya GAMBOSH. Na nawaomba mizimu yangu, tuondoleni hii laana. Wananchi wangu wanashindwa kwenda kwenye shughuli zao, wanabaki wamejifungia ndani. Naomba mtusamee na mtuondolee hii laana ili tuweze kurudi kwenye hali yetu kama kawaida. Na tunaomba baada ya haya maombi, tukitoka hapa tukute kile kimbunga kishaondoka na mji wetu urudi kwenye amani kabisa. Na imani mtanisaidia, mizimu ya GAMBOSH.
Hivi kumbe ni kweli haya matatizo yanayoendelea mdogo wangu ndo chanzo? Na yote hii ni kwa sababu mizimu haijailizia yeye kuwa mtawala. Kiukweli imeniuma sana, kwa sababu nilifurahi sana kuona mafanikio ya mdogo wangu, na sikutegemea kama mwisho wake utakuwa ni mbaya kama hivi. Hata hivyo, hakuna jinsi, itabidi tu tukubali kwa ajili ya maslahi ya wanagambushi.
Sondela, wala hakuna ukweli katika hilo. Kasongo ndo mtawala wetu na ataendelea kuwa mtawala wetu. Kwa hiyo usijali, hiko kitu hakiwezi kutokea.
Lakini mizimu imeshamkataa, hatuna namna, itabidi tufanye ambavyo mizimu inahitaji.
Sio kweli, na wala sio kwamba eti mizimu imemkataa, ila mimi nahisi hili jambo limetengenezwa kwa makusudi kwa ajili ya kumchafua na kumdharaulisha mtawala wetu, na ninaamini kuna ajenda asiri nyuma ya hili jambo, ila kwa kuwa hatuna ushahidi juu ya hili, acha tuliache kwanza. Ila tu nakuahidi nitahakikisha nalitafutia ufumbuzi hili swala na nitalimaliza.
Nitakushukuru sana.
Nilikwambia yule kimbamba atakuchukulia bwana wako. Umeona sasa wanavyochekeana? Kaishamchukua.
Nimegundua kuwa wewe sio laana na wala sio kwamba mizimu imekasirika, ila wewe ni mpango ulioandaliwa makusudi kwa ajili ya kumchafua mtawala wetu na kuuchafua utawala wake. Na mimi kama mlinzi wa mtawala sitoruhusu hilo litokee, na yoyote atakayejaribu kupambana na mtawala basi atapambana na mimi. Msio na wasiwasi, kuanzia sasa hakutokuwa na hiki kimbunga tena.